Chama. Huyo ndiyo kiongozi ya kuimarisha jumuiya yetu ya UWT, kwa sababu tunasema wanawake ni jeshi kubwa, na sisi wanawake siku ya kupiga kura katika chama chetu cha Mapinduzi ndio wengi. Yaani chama chetu inatutegemea sisi wanawake, kwa sababu sisi wanawake idadi yetu ni kubwa. Kwa hiyo ndio maana tunapita kwenye wadi, kwenye matawi kuimarisha zaidi chama chetu. Na chama kinaimarika kwa kufanya nini? Vikao. Viongozi wenzangu ambao mlichaguliwa juzi tu, si juzi tena, siku zinapokwenda ni mwaka tena mmechaguliwa. Sasa chama, kuimarika kwa chama ni vikao. Si wenzangu, tufanyeni vikao. Uhai wa chama ni vikao. CCM oye! Kwa hiyo mimi kama kiongozi mwenzenu, kama mwanamke mwenzenu, kama kiongozi wenu wa mkoa huu wa Kusini Pemba, leo niko kwenye wadi hii ya Kibokoni. Huu ni mwendelezo tu wa ziara zangu.
Ni matofali vile unavyoyaona, ni matofali tu. Kwa hiyo twaomba kama kuna uwezekano utusaidie ofisi zetu, tawi la Mgogoni, tawi la Kibokoni, tawi la Mvumoni, sote ofisi za UWT hatunazo, lakini si ofisi kwa sababu mavumbi matupu chini yani.
Hawajakaa sawa kwenye hii mradi ama maelekezo tu kwamba twende wapi ili tuweze kupata hii fedha na nini, na wakasema kwamba.
Kuimarisha chama na jumuiya na pia kutambuana. Wanawake wenzangu, mie lengo na madhumuni ya kuja hapa ni kuja kuimarisha chama pamoja na jumuiya, kuzungumza na nyie wanawake wenzangu kuhusu jumuiya yetu. Jumuiya ndio chama, kwa sababu chama kinaunganishwa na jumuiya tatu: jumuiya ya wanawake, jumuiya ya wazazi na jumuiya ya vijana. Lakini pale tunaposema wanawake jeshi kubwa, tuna ule mwitikio wetu tunaosema, halafu tutasema hasa wanawake, hasa UWT, kwa sababu UWT au wanawake ni jeshi kubwa. Sisi ndio wapiga kura wengi.